Tukija katika upande wa tarhib, kutishia, upande wa takhwif, maana tarhib maana ni kutishia, maana ni kutoa onyo, kutoa tahadhari, kinyume cha targhib. Kule katika targhib ulimpa zawadi, katika tarhib hakuna masala ya zawadi. Hapa sasa ni masala ya vitisho, masala ya kukemea, na inaweza kufika mpaka masala ya kupiga na kuchapa. Ndipo hapa tunaona maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya sala. Ile hadithi ambayo tuisoma katika Riyadhus Salihin tunayo katika mlango huu, hadith Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum jami'an, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadith fi Sunan Abi Daud bi isnadin hasan, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadhribuhum 'alayha wa hum abna' 10. Wahimizeni watoto wenu kuswali wakiwa katika umri wa miaka 7. Ma hadha targhib. Wahimizeni mbinu yoyote ambayo waweza kumuhimiza, wa huwa 7 sinin, muhimize aswali. Aswali, ukiswali tutakupa zawadi, ukiswali tutakufanya jambo fulani, ukiswali tutakwenda kutembea pale fulani. Tushaji'uhu ala sala, tahuthuhu ala sala, turaghibuhu fi sala. Yote haya inaingia katika targhib. Ingawa Mtume alayhi salatu wasalam ametumia lafdhi ya amr, lakin hadha al-amr laysa huwa al-amr shar'i al-istilahi. Limadha? Li'annahu lam yahtalim ba'd, lam yablugh ba'd. Huyu ni kijana ambaye bado hajabaligh. Ahkam shar'iyya bado hazijakuwa wajib kwake, min al-amri wan-nahi, bado hazijafanya kazi. Idhan ma al-muradu bi hadha al-amr? Al-amru al-muradu bihi huna ala sabili targhib, yani wahimizeni bikulli wasila min wasaili targhib, kama hivi tulivyotaja huko nyuma. Umeingia msikitini ukaswali, ukitoka wamwona mwanao yuko katika safu na wewe. Hili jambo lazima ulifurahie kama baba. Umpe moyo mwanao, tushaji'u ala hadha alkhair, tahuthuhu ala hadha alkhair. Ukitoka pale mwambie tabarakallah, thabataka Allah ala dhalik, mwambie dua, thabataka Allah ala at-ta'at, barakallahu fik, ahsanta ya bunayya. Na kama waweza kutia mkono siku nyingine mfukoni, sio kila saa. Mtoto akazoea kwamba siku nyingine kama kumpa baba, mbona leo unaswali hukunipa kitu? Hii ni mara kwa mara, wewe mwenyewe utaangalia namna gani ya kuleta balance. Utapima wewe mwenyewe pahala pa madiyat taqdim almal tuqaddim almal, pahala pa taqdim thana tuqaddim thana, pahala pa addu'a tad'u la, wa hakadha. Usimwache mtoto amekuja kuswali alafu kifika nyumbani wamwambia bahati yako ninakuona msikitini, ingelikuwa sikukuona ungenitambua mimi nani. Hadha laysa tashji', hadha ma huwa targhib. Wewe utakuwa ni baba ambaye umeelemea katika tarhib, wewe ni vitisho peke yake. Laysa hakadha. Mwanao amekuja nyumbani amekuletea matokeo mazuri ya madrasa, ukiangalia ripoti yake, tabarakallah walillahi alhamd, ni ripoti za kufurahisha. Quran, madatul Quran, madat alhifdh, madat alfiqh walhadith watauhid, amekufurahisha. Mpe mwanao maneno mazuri, uthnu alayhi, ud'u la, muombe, msifu, mpe zawadi kiwezekana kumpa zawadi wa hakadha, lakini usimpe maneno ambayo utamvunja moyo wake ukamwambia na wale wenzako wampata marks kama hizi, lakini wewe akili ulionayo, mimi nafikiri wale klasini wote mazuzu, ndio wewe ukapata mambo kama haya. مثل هذا الكلام يا اخوان يطعن في قلب الطفل. Maneno kama haya yanaua morali ya mtoto katika kutafuta kusoma khairi na kuendelea kufanya mambo ya khairi na mambo mazuri. Upande wa tarhib imekuja katika Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano nimewapeni ni mambo ya sala. Baada ya kusema muru auladakum bis-sala wa hum abna'u sab'a, madha qal? Wadhribuhum 'alayha. Hii ni tarhib sasa. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam hapa ametuletea balance baina ya targhib, najma baina hadha wa hadha, ili tusilemee upande mmoja tu, si tuko katika targhib peke yake, la, au tuko katika tarhib faqat, la, twenda sisi kulingana na hajat hadha al-ibn, tunakwenda kulingana na hajat hadha al-ibn fi taqdimi hadha al-khair.
Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia watoto tuwachape. Na ukiangalia hikma ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi ya kuchapa, unaiona kwamba imekaa pala pake. Kwa sababu huyu mtoto anayechapwa ni mtoto ambaye wewe umeambiwa umuhimize kuswali kuanzia miaka 7. Miaka 7 mpaka miaka 10 kuanza kumchapa, imepita miaka mingapi? Mal mudda bainahuma? 3 sanawat ala alaqal, chini kabisa ni miaka 3. Kwa hivyo wazungumzia mtoto ambaye amepitia miaka 3 na itakuwa bado ile swala haijaingia katika nafsi yake, haijasimama swala katika moyo wake, ina maana pana matatizo. Kwa hivyo huyu kijana sasa ahitajia lugha nyingine ambayo inaweza ikamsimamisha katika swala kwa imara, nayo ni lugha ya tarhib. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatoa ruhusa mtoto huyu kupewa tarhib ya kuchapa, kwa sababu zile muraghibat na zile asalibi targhib ambazo baba amezitumia li thalathi sanawat hazikufanya kazi. Kwa hivyo huyu anahitaji tarhib la shak. Wa hadhi hikmatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa baba ambaye kazi ya targhib ameifanya kwa vizuri, akaisimamia kwa imara kuanzia mtoto wake wa huwa ibnu 7 sinin, basi mara nyingi sana na katika hali nyingi sana, rubbama la yahtaju alwalid ila darb. Baba akisimamia kazi yake targhib kuanzia miaka 7, mtoto aenda naye msikitini, wa huwa ibnu 7 sinin, wenda naye msikitini ukirudi, wenda naye msikitini ukirudi, tusalli maa fi albayt, tusalli ma'ahu fi almasjid, na hata zile swala za sunna ambazo ziswali fi albayt tusalli maa alfajr rak'atayn, tusalli ma'ahu rak'atayn fi albayt, kadhalika as-salawat allati tusalla fi albayt min alwitr wa ghayriha, wamamsha mwanao kadhalika wamumiza yusalli ba'daha. Huyu mwana ukienda naye namna hii ni nadra na ni vigumu kufika miaka 10 akaiwacha hii ibada, itakuwa imekita kwa wema na vizuri katika moyo wake, isipokuwa kutokee labda baadhi ya mabadiliko huko mbeleni. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ruhusa ya mtoto wake kuchapa. Na haimaanishi kwa hadithi hii ya kwamba kuchapa lam yurakhas fi dharbi illa fi salah faqat, kama walivyodhania baadhi ahli baadhi alfudala, baadhi ya wema walidhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ma dhakara dharb illa fi mawdu'i salah. Kwa hivyo maana yake ni kwamba watoto hawachapwi illa fi salati faqat. Laysa ala hadha almafhum, kwa sababu hii hadithi haikuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam libayani alhasri, ili kubainisha na kueleza kwamba kichapo kinakuwa katika sala peke yake. La, Mtume atuelezea kwamba mwana ambaye au mtoto ambaye imefika ameingia umri wa miaka 10 bado yeye kuanzia miaka 7 hajasimamisha swala, sasa iko ruhusa wachapeni. Lakini laysa maana anna darba la yakunu fi ghairi salah. Hivi basi kichapo au kuwachapa watoto ala sabili taadib inaweza kutumika kadhalika katika mambo mengine, katika mambo ya kuwarekebisha katika makosa wanayoyafanya, katika suu ila akhlaq, katika kuacha wajibati zingine ambazo ni wajib ala atifl min birri alwalidain. Katika mambo ya birri alwalidain ni wajib. Kwa hivyo mtoto kadhalika, baada ya kuwa umemlea umemfundisha mara kwa mara birrul walidain, mambo ya wajib, kwamba ukiingia kwa wazazi wako wawili, adab alistidhan kwa mfano, umemfundisha mara kwa mara mara kwa mara, lakini umeona bado mwanao hajasimama imara, unaweza kutumia kadhalika uslubu tarhib bidharb ili mwana yule aingie katika barabara nzuri. Isipokuwa tu hapa nukta ambayo wanazuoni wanaitaja kwa mwongozo kwa Waislamu wanapoingia au wanapotaka kutumia uslubu tarhib, jambo ambalo wanazuoni wanalihimiza mara kwa mara ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba an la yakuna tarhibu muqtasiran ala darb, kwamba hii tarhib isiwe peke yake imekaa juu ya kupiga peke yake. Yani wewe ukisikia tarhib maana yake ni fimbo, tarhib maana yake ni fimbo. La, tarhib inakuwa kwa wasaili nyingi. Kuna atarhib bil itab, kule kukemea peke yake, kule kumlaumu mwanao peke yake na kumkosoa pia ni tarhib, au kumpa kitisho ya kwamba usipofanya jambo fulani nitakuchukulia hatua.
Usipofanya jambo fulani basi nitakufanya ufanye kazi fulani ambayo ni ngumu. Ukampa kazi ngumu nyumbani, ukamwambia utasafisha kuanzia hapa mpaka hapa. Pale nje nyumbani kuna boma nyumbani, au mkenda shamba kuna sehemu ambayo inahitajika kusafishwa takriban square meter kama 20 au 30 au 50 au zaidi hapo, ukamwambia utasafisha hii sehemu yote. Hadha nau' min al-uquba. Kwa hivyo la yalzam an yakuna muqtasiran ala darb, iwe tarhib imekaa juu ya kupiga peke yake, kwa sababu uslubu wa tarbia ukiendelea kwa namna hii, basi ile faida ya kupiga inapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam allamana wa dallana ala darb, iwe ni wasila peke yake, lakini sio kwamba ndio tegemeo la baba katika kuleta tarbia. Kwa hivyo inaitumia baba pahali ambapo inahitajika kutumika, wala sio saa zote baba ameshika bakora, sababu mtoto kimlea kwa namna hiyo, itafika wakati yule kijana itakuwa ile bakora kama imekuwa ni uzoefu kwake, mpaka ndio pale mwisho akakuta saa nyingine baba ukaa na mwanawe amepanda na hasira. Sasa kwa kuwa amemchapa sana, inafika wakati baba anachukua bakora anamtandika mwanawe, anamtandika mpaka hali tena. Alikuwa akipiga makelele fimbo za muumiza, lakini mpaka amezizoea zile fimbo. Baba amtandika, akimaliza mwambia babake, baba ushamaliza tena wewe waniambia hivyo, haya fimbo zingine. Sasa wamchapa kwa ajili ya hasira, sio lile kosa ambalo baba amelikosea. Kwa hivyo hii ni tambihi ambayo wanazuoni wanahitaja katika babu tarhib. Kadhalika tambihi nyingine katika babu tarhib ni adamu almubalagha, na hii tumetaja lakini kwa nukta ambayo hatukuifafanua. Adamu almubalagha fi dharb, inapofika wakati wa kuchapa au kutumia tarhib kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhribuhum alaiha wa hum abna'u 10, kile kipigo kiwe ni kipigo ambacho ghairu mubalaghin fi, si kipigo ambacho kina mubalagha ndani yake. Yani ukampiga yule mtoto mpaka ukamuumiza, mpaka ukamtia majeraha, mpaka ikawa umeleta maafa mengine. Laysa hadha huwa dharb almatlub, kwa sababu kipigo kinachokusudiwa hapa ikhwani ni kwa ajili ya taadib, kwa ajili ya taadib, yani mtoto tu apate adabu kwamba amekosea. Baadhi ahli alilm na salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhim, yudhkar hadha an Umar ibn Abd al-Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, amehimiza anna darba la yanbaghi an yatajawaza thalath, yani vile vichapo visivuke. Ama yani wanazuoni wametajia mpaka idadi ya kuchapa ni ngapi. Katika ijtihadi ya Umar ibn Abd al-Aziz asema la yadrib al-muaddib au al-murabbi fawqa thalath, maanake zaidi ya tatu inakuwa sasa wewe unaweza kuingia katika hali ya hasira na hali ya chuki, na ikajenga alaka ambayo inaweza kuwa ni alaka salbia baina almuaddib walmuaddab, baina ya yule mwenye yule murabbi anayetaka kusimamisha taadib na yule ambaye anapewa ile adabu. Kadhalik hii ni idadi ambayo wameitaja baadhi ahli alilm ala sabili alijtihad, lakini si lazima kila wakati iwe ni tatu. Mzazi mwenyewe anaangalia na kisia almaslaha na anakisia kwa busara yake, rubama huna yahtaju ila 5 ila 6, laysa hunaka nisaban ma'luman au muhaddadan fi shar'i, lakini almaqsud an la yubalagh. Maqsudio ya wanazuoni ni kusipatikaniwe mubalagha mpaka ikawa jambo hili limetoka katika mizani ambayo inajulikana katika sheria. Na mwisho tumetaja, na nukta ya mwisho ambayo wanazuoni wanahitaja katika uslubu tarhib ni muraat alfuruq aljinsiya wa alfuruq alumriya. Tunapotaka kutumia uslubu tarhib, mzazi unafaa kuangalia masuala mawili. Swala la kwanza alfuruq aljinsiya, yani kwamba kuna tofauti za jinsi. Vile utakavyotumia tarhib kwa mtoto wa kiume sivyo utakavyotumia tarhib kwa mtoto wa kike. Kuna fawariq jinsia baina dhakari wal untha, kama qala ta'ala walaysa adh-dhakaru kal untha. Mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike. Mtoto wa kiume aweza kutahammal na kusubiri au kubeba baadhi ya mashaq au mambo mazito ambayo dadake mtoto wa kike labda hawezi kubeba. Wahakadha. Kadhalika alfuruq alumriya, Kadhalika unachunga zile fawariq tofauti za kiumri. Yani mtoto amekosea miaka 7, huwezi kumpa punishment au taadib ambayo afaa apewe mwana wa miaka 17 au 15 au 14. Unaangalia fariq al-umr. Wamekosea watoto wawili, watoto watatu nyumbani, wote ni wanao, kisha wote ukawachanganya katika ukuba ya aina moja. Na ukiangalia huyu umri wake ni mbali, huyu umri wake ni mbali, huyu ni wa kiume, huyu ni wa kike, kulluhum tuaqibuhum iqaban muwahhadan au iqaban wahidan, itakuwa si sawa. Kwa hivyo kama mzazi unaangalia huyu afaa kupewa punishment hii, huyu afaa kupewa kulingana na vile ambavyo atakavyoweza kutahammali. Sisi ambao ni watu wazima wenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sheria na ametuletea ukubat ambayo tunaweza kutahammali katika sheria ya Kiislamu. Mpaka zile takalif sharia Allah azza wa jalla ameziweka kwa namna ambayo sisi Waislamu tunaweza tukazitahammali tukazibeba. Ndio maana tumesikia katika salatul maghribi ikisoma aya suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tuhammilna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Haya maneno ni dua tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maana yake ni kwamba tumwambia Allah usitubebeshe mambo mazito ambayo hatuwezi kuyabeba. Na hii ni risala katika Uislamu upande wa sharai na upande wa takalif. Allah azza wa jalla kwa hikma yake hajamkalifisha mwanadamu yoyote mambo ya sheria ambayo nafsi yake haiwezi kubeba. Kwa hivyo sisi kadhalika nasi murabbun na muaddibun na muallimun, walimu kwa jumla, kwa sababu walimu ni murabbun wote. Walimu ni ahli tarbia, watu wa tarbia ni walimu, watu wa tarbia ni wazazi, watu wa tarbia ni watu ambao wanasimamia mambo ya tarbia katika jamii yote kwa jumla. Kul haula ahli tarbia wanafaa kuzingatia masaili kama haya ambayo tumeyataja katika vidokezo hivi vilivyopita.